Ya Jumapili ya kwamba siku ya leo Jumamosi tutakuwa na maombi ya mlimani. Basi naona Mungu ametuwezesha kuweza kufika, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa neema na rehema zake. Ninajua ya kwamba pale tuliposema kwamba tutakuwa na maombi ya mlimani, tulisema tu, ijapokuwa tulikwisha kuambiwa kwamba siku ya Jumamosi tuwe na maombi, lakini hatukujua kwamba ni kwa kiasi kikubwa namna hii, kwamba juzi usiku wa kuamkia Ijumaa Bwana akasema na mimi na akanipa maelekezo jambo la kufanya, na niliwaambia, nafikiri mmefanya kama tulivyoagizwa. Ndio au sio? Amina. Basi kama ndivyo, basi Mungu ni mwema. Mungu ana makusudi nasi. Tulisema maombi ya mlimani. Tunaposema maombi ya mlimani, ina maana kwamba ni maombi ya kufunga. Ni maombi ya kufunga. Imekuja kusemekana neno maombi ya mlimani ni kwa sababu kipindi cha Yesu Kristo, Yesu alikuwa anapanda mlimani wakati akiwa amefunga kwa ajili ya kufanya maombi. Lakini ni kwamba alikuwa anatafuta mahali penye utulivu ambapo ataweza kuongea na Mungu direct, Mungu aweze kuonekana katika maombi yake. Na hata alipokuwa kule mlimani alikuwa anakwenda na wale wanafunzi wake, lakini kule mlimani hawakuwa wanakaa kama kikundi pamoja hivi, kwa mfano kama tulivyokaa hivi kwa karibu karibu, hapana. Kwa sababu lengo ilikuwa ni kwamba mtu awe na faragha na Mungu, Mungu aweze kumsikia, yani Mungu aweze kumsikia, kuwe na mawasiliano mazuri na Mungu. Kule kwenye mtandao naomba mute. Kuna mtu ambaye hajamute, basi kuna kelele. Asante. Basi kwa hiyo kule mlimani ilikuwa wakipanda hawakai kwa karibu karibu namna hii. Lengo ni nini? Ni ili mtu aweze kupata faragha na Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanakaa umbali mrefu kidogo. Zamani kulikuwa mna vipimo, walikuwa wanatumia kwa mfano mtupo wa jiwe. Mfano mtu mzima unaporusha jiwe pale linapodondokea panakaa mtu. Kwa hiyo kunakuwa na umbali kati ya pale na hapa, na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo, ili kupata ile faragha, mtu aweze kuwa na faragha na Mungu. Lakini hata Musa alipokuwa akitaka kuongea na Mungu alikuwa anaenda kupanda mlimani. Kwa nini mlimani? Ili kuweza kupata faragha nzuri na Mungu. Sasa sisi wanadamu wa sasa hivi tunakusanyika kama hivi kanisani, au labda ni kwenye chumba chako au sehemu yako mwenyewe ulioitenga sehemu ya maombi, ambapo unajua mahali hapo pana utulivu, ambapo ukiongea Mungu anaenda kusikia maombi yako. Kwa maana hiyo basi ndio maana pakatoka lile neno mlimani, ni maombi ya kufunga. Sisi tunachukulia ni maombi ya kufunga. Sasa katika moyo wako wewe ni eneo, naweza nikasema ni uwanja wa Mungu kukutazama wewe, akitaka kukujua au kutaka kujua mambo yako au kukuangalia, anaangalia katika moyo wako. Kwa hiyo ndani ya moyo wako tunaweza tukasema moyo wako ni sawa na satellite ya Mungu kutaka kukuona wewe na kuweza kukujua, kujua mambo yako, kujua nyendo zako, kujua hali zozote zile, ni katika moyo. Mungu anaangalia katika moyo, hapo ndipo anaweza akakujua na akajua mambo yako. Ndio maana katika Mithali 4:23 inasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Kwa hiyo uzima unatoka katika moyo wako. Ndio maana hutakiwi moyo wako kuuchafua kwa namna yoyote au kuacha uharibike kwa namna yoyote. Ni maana unaambiwa kwamba ulinde sana moyo wako, kwa sababu ndipo chemchemi za uzima zitokapo. Hapo ndipo Mungu anapokutania na wewe. Kwa maana hiyo moyo wako unatakiwa uweke katika hali nzuri. Ukiona hapa mahali kuna jambo labda linaweza likakuondoa amani, ukavurugikiwa au ukapata hasira au namna yoyote nyingine ile, unatakiwa utafute namna ya kukwepa ile hasira isiingie au ile hali mbaya kuweza kuharibu moyo wako usiharibike, kwa sababu Mungu ndipo anapokutana na wewe. Kwa maana hiyo basi, jioni ya leo, kwa kusema hivyo, tusimame tuende tukatakase mioyo yetu. Yamkini labda, unajua wiki nzima tangu tumeachana, wiki nzima pana mambo mengi. Inawezekana labda kuna namna ambayo umekwazika katika moyo, lakini pia labda kuna mambo ambayo umeyasikia au umeona au umewaza kwa namna yoyote, ikapelekea moyo wako kuto kukaa vizuri, alafu Roho wa Mungu ashindwe kutembelea vizuri kwenye huo moyo. Na sisi siku ya leo, jioni ya leo, tunataka Mungu atembelee mioyo yetu, akaseme na sisi, akapata kwenda kusema na sisi kwa jinsi ambavyo ametukusudia katika siku ya leo. Amen. Hebu tusimame kwanza, tuende tukatakase mioyo yetu. Karapasantorianda rapashakata. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, ninahitaji utakaso wako. Takasa moyo wangu. Yamkini moyo wangu umechafuka kwa namna yoyote, labda kwa kukasirika, labda kwa kuona, labda kwa kusikia, labda kwa kutenda. Matendo haya yakapelekea moyo wangu kuweza kuchafuka kiasi kwamba Mungu wa mbinguni anashindwa kufika katika moyo wangu. Ile satellite ya Mungu ndani ya moyo wangu ikawa haiwaki sawa sawa. Bwana, naomba ukapate kwenda kunitakasa, moyo wangu ukawe sawa sawa. Kwa maombi haya ya mfungo wa siku ya wa leo
Maombi haya mfungo wa siku ya leo yapate kibali mbele zako.
yakapate kibali mbele zako. Amen.
Amen.
Basi jikirie mwenyewe sasa kidogo, uendelee kujitakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Jehova Mungu, mfalme wa amani, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Mimi ni mwanadamu ambaye ninaweza kukosea wakati wote Bwana, hata ikafikia moyo wangu kuchafuka na ile satellite ndani ya moyo wangu ya mawasiliano na wewe ikaenda kuwa haifanyi kazi sawasawa, haing'ari, unashindwa kuniona. Baba, ninaomba ukapate kwenda kunisamehe, nitakase Jehova rebosika rabasanto rianda rabashakata. Yesu Kristo, nahitaji unitakase kwa damu yako, nikapate kibali mbele zako katika maombi yangu ya siku ya leo, ambayo Baba tumeweka siku ya leo kama siku ya maombi ya mlimani, nasi siku ya leo tumejitoa. Basi maombi haya yakapate kibali mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tukae. Tutaenda kusoma Nehemia, kitabu cha Nehemia 2 mstari wa kwanza, wa pili, halafu tutaruka tuende mstari wa 4. Tutasoma kwa vipengele. Ikawa katika mwezi wa Nisan. Mwezi wa Nisan ni Januari, sasa na mwezi tulionao sasa hivi, maana yake Kiyunani, kalenda ya Kiyunani wanasemaga Januari wao ni Nisan, wanasema Nisan. Amen. Kwa hiyo ikawa katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikaogopa sana. Huyo ni Nehemia, alikuwa kwa mfalme, lakini sasa ikawa pale kulikuwa na kama sherehe au nini, pakawa pana divai. Sasa wakati huo Nehemia alipoenda mbele za mfalme, hakuwa ye mwenyewe alijiona yuko tu poa, yuko sawasawa tu, yuko tu na raha, lakini kumbe ndani ya moyo wake kulikuwa na jambo. Sasa alipofika tu mbele ya mfalme kumpelekea ile divai, mfalme alipomtazama akaona ndani ya moyo wake, akamwona kwamba ni mtu mwenye huzuni. Alipomwangalia tu akaona huyu mtu ni mtu mwenye huzuni, lakini si kwamba aliona kwa jicho lake yeye, hapana, ni Mungu alimfunulia kwamba huyu Nehemia ana huzuni ndani ya moyo wake.
Kwa maana hiyo kuna kitu kinamsumbua ndani ya moyo wake. Ni Mungu alimfunulia mfalme kuweza kumuona namna hiyo, kwa sababu tumesema kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu kuna satellite, kuna mawasiliano na Mungu. Mungu akitaka kukuona, akitaka kusema na wewe, anaangalia moyo wako. Weje, moyo wako ukoje? Sasa huyu Nehemia alikuwa na huzuni. Ni kitu ambacho hata wewe unaweza ukawa kwamba kuna jambo lako umekaa nalo siku nyingi linakusumbua ndani ya moyo mpaka ukalizoea, ikawa hata ukiwa tu mahali pengine popote unaonekana tu normal, lakini ndani ya moyo wako kuna kitu ambacho kinakusumbua. Ndivyo ilivyokuwa kwa Nehemia. Hapo ni Mungu tu ndiye aliyemfunulia mfalme kumwambia kwamba kwa Nehemia kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake ambacho kinamsumbua, ambacho kimekuwa ni kikwazo kwake, lakini hana msaada, hana mahali popote ambapo anaweza kwenda kuponea, hana mahali popote pa kuongea. Sana sana anajua kwamba mfalme unaweza ukamsaidia, lakini hana namna ya kukufikia mfalme na kukuambia kwamba nina shida ya namna hii. Lakini Mungu aliona moyo wa Nehemia, maana alikuwa ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ni mtu anayeshika amri za Mungu, ni mtu aliyesimama vizuri kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu akaamua tu kumfanyia surprise, akamwambia mfalme, huyu ana huzuni ndani ya moyo wake. Maana mfalme yeye hakujua, lakini Nehemia alikuwa na jambo ndani ya moyo wake. Na ndivyo ilivyo ambapo tunapojisogezana mbele za Mungu kila siku, akatuacha. Mungu anatuona, Mungu anatufahamu katika mioyo yetu. Satellite za mioyo yetu zinawaka kwa Mungu. Akitaka tu kukuona mara moja anakuangalia na anajua ndani ya moyo wako. Nikisema namna hii ninaweza nikathibitisha kwamba Jumapili tulitangaziana tu hapa kwamba Jumamosi tutaanza nini? Maombi. Lakini Ijumaa Mungu akaona ndani ya mioyo yetu. Yaani nina hakika sio kitu cha kubisha. Kila mtu ana kitu ndani yake ambacho anatamani Mungu amtendee, lakini amenyamaza tu siku zote, hajaweza kusema. Na ndio maana Mungu akasema kwamba waambie katika haya maombi yenu ya mlimani, kila mtu aandike katika karatasi nyeupe isiyo na mstari, isiyochanwa, iliyo nzima, aandike kwa kalamu ya bluu. Ni Mungu anasema, Roho wa Mungu ananiambia aandike hapo hilo jambo lake, nami nitaenda kumtendea. Ina maana kwamba Mungu anajua moyo wako, anajua ni nini kilicho kwako, na ndio maana akafanya namna hii. Kwa Nehemia, Mungu pia alijua ndani ya moyo wake. Nehemia ana jambo ambalo linamsumbua, lakini muda mrefu hana namna. Amina.
Amen.
Basi ndivyo na sisi ilivyo. Tuende tukamshukuru Mungu kwanza kwa kuona mioyo yetu. Mimi binafsi nina la kwangu kweli linalonisumbua la muda mrefu, na nimeliandika hapa, nimekuja nalo kama Mungu alivyoagiza, na najua hata na mwingine na mwingine analo. Amina. Basi siku ya leo tuende kwanza tukamshukuru Mungu kabla sijaendelea kusoma ule mstari wa 4. Tumshukuru kwanza Mungu ya kwamba ameweza kuona mioyo yetu. Ninajua una jambo, tuombe. Tumshukuru Mungu kwanza kwa yeye ile satellite yake ya moyo wako kuweza kumulika kwake, na akaweza kuona kwamba una jambo ambalo siku ya leo anataka alifungue. Amen.
Amen.
Tuende tukamshukuru Mungu kwa hilo. Amen.
Amen.
Sema, Mungu Baba, ninakushukuru kwa kuona ndani ya moyo wangu kwamba ninahitaji ambalo ninahitaji namna ya kufunguliwa,
Mungu Baba, kwamba ninahitaji ambalo ninahitaji namna ya kufunguliwa, lakini sikuweza
lakini sikuweza kwa sababu sina mahali popote pa kwenda zaidi.
kwa kuwa sina mahali popote pa kwenda zaidi.
Lakini siku ya leo ukasema ya kwamba nije na hilo hitaji langu ili ukaweze kwenda kunisaidia.
Lakini siku ya leo ukasema ya kwamba nije na hili hitaji langu ili ukaweze kunisaidia.
Haleluya. Basi tukae. Tuende tukasome sasa huo mstari wa 4, Nehemia 2 mstari wa 4. Ndipo mfalme akamwambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamuombe Mungu wa mbinguni, Hapa ni mfalme anamwambia Nehemia, una haja gani ili mimi niende nikamuombe Mungu hiyo haja ya moyoni pako uweze ukasaidiwa. Na mimi nakuuliza, una haja gani ili tuende tukamuombe Mungu uweze kusaidiwa? Hiyo haja ni hiyo uliyoiandika hapo. Amen. Basi Mungu akaenda na mfalme akajua ya kwamba hili jambo ni Mungu tu ndiye anayechunguza mioyo ya watu, ni Mungu tu ndiye anayeweza kunifungua. Amen. Mstari wa 5 anasema huyu Nehemia akasema, akamwambia sasa, maana mfalme amemuuliza ni haja gani hiyo ulionayo mpaka unaonekana kwamba una huzuni. Ndipo Nehemia anamwambia, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Sasa hilo lilikuwa ni hitaji la Nehemia la kwanza. Kule alikokuwa ilikuwa ni ugenini. Sasa anataka aweze kurudi nyumbani, aweze kurudi kule kijijini kwao, kule alikozaliwa. Lengo aende akauendeleze ule mji wa baba yake, yani kule nyumbani kwake, pale kwenye ukoo wake, aende akapaendeleze pasife. Lakini namna ya kwenda alikuwa hana. Kwa hiyo ni kitu kilichokuwa kinamsumbua ndani ya moyo wake. Akamwambia, nipate kibali, ninaomba nipate tu kibali kutoka kwako mfalme. Ninajua ya kwamba nikipata kibali nitafika. Amen. Kwa maana hiyo na sisi sasa tutaenda kuomba kibali kwa haya maombi yetu ambayo tumeandika kwenye hii karatasi ili yakapate kibali mbele za Bwana. Tuende tukaombe kibali. Tusimame. Simama na ushike karatasi yako ile yenye ombi lako. Shika karatasi lako, simama, nyosha juu, kwa sababu tunaenda kumpa Bwana, tunaenda kumwambia Mungu akatupe kibali kwa haya maombi yetu yapate kibali. Tuombe kibali. Sema, Bwana Yesu, Mungu Baba, Mungu ketie mahali pa juu, siku ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba kibali cha kwenda kupata majibu ya maombi haya,
Bwana Yesu, pata kibali cha maombi haya.
jibu la ombi langu ambalo lilikuwa moyoni pangu, lakini sikuweza kupata namna ya ufumbuzi.
Ilikuwa moyoni mwangu, sikuweza kupata namna ya
Siku ya leo nipe kibali Bwana, kama vile Nehemia alivyoomba kibali kwa ajili ya kurudi kwao ili akaujenge mji wake, ndivyo na sisi tunaomba kibali Baba, tunaomba kibali Mungu wa mbinguni, ili tukaweze kufanikiwa kupata jibu la ombi langu.
pata jibu ombi langu.
Karapasantoria. Twende sasa, omba kibali, omba kibali. Yaani mwezi huu wa Nisan, mwezi huu wa Januari, ombi lako liende likapokelewe, uende ukapokee. Omba kwenye mtandao, naomba mute. Twende kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wangu, Mwokozi wangu, mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka, ukasema ya kwamba siku ya leo tuje mbele zako, nami ninakuja mbele zako Jehova, ninaomba kibali kwa ajili ya ombi langu hili ambalo nimeliandika mahali hapa Jehova. Ninahitaji Mungu wangu, Mwokozi wangu, nipate kibali mbele zako ili nikaweze kwenda kufunguliwa, nikaweze Basi tutaenda kusoma tena Nehemia hiyo hiyo 2 mstari wa 7. Tuendelee kuona Nehemia anavyoendelea kuomba, ili nasi tuendelee kuomba kama Nehemia alivyoomba na akapata kufanikiwa. Nehemia 2 mstari wa 7 anasema, tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walioko ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Amen. Nehemia aliona haitoshi tu kwamba amekwisha kuomba kibali, na kweli Mungu amempa kibali kwamba sawa, una kibali hicho hapo cha kwenda kule kwenu. Sasa lakini akaona hapana, kuna mazuio hapo katikati, kuna walinzi hapo katikati ambao wataenda kunizuia. Basi akaomba apewe kabisa nyaraka, apewe nyaraka za kibali, ili atakapovuka kwenda katika mji unaofuata asizuiliwe, aweze kupenya. Nasi siku ya leo tuende kuomba nyaraka, tuombe kibali chenye nyaraka ambapo hakuna mtu atakayeweza kukizuia, hakuna roho yoyote itakayosimama kuzuia, hakuna mchawi atakayesimama kuzuia kupata hilo ombi lako ambalo umekuja nalo siku ya leo, pasiwepo na wakuzuia. Na ndio maana tulienda mlimani, kwa sababu mlimani maombi ya kufunga yana nguvu, ili ibilisi asiweze kuzuia. Ibilisi anazuiaga maombi ya watu na majibu ya watu. Kwa maana hiyo nasi tusimame tuende tukaombe kupewa kibali chenye nyaraka, clearance, kwamba hakuna wa kuzuia. Amen. Tusimame tuombe. Sema ombi nililokuja nalo, yaani ushikilie. Leo ni mwendo wa kushikilia tu, hakuna kuachia mpaka kieleweke. Sema ombi nililokuja nalo, ninaomba nyaraka za kuvunja nguvu za walinzi ambao ni vizuizi wa mafanikio yangu. Ninaomba kuvuka nyaraka za kibali za cha kuvuka ili nipate jibu la ombi langu katika mwezi huu wa Nisani. Haleluya. Basi omba kupata nyaraka, kibali chenye nyaraka. Karapasantorianda rapasika rikete peshekete posianto roposi kantorianda rapashakata lepra kapasekete lepra kapasantoria rike peshekete rikantorianda lepra kapashakate posia ripete peseke rikanda lepra kapasantoriande rebosianta. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jehova Mungu wa mbinguni, Jehova Rohi, Bwana mchungaji wangu, ninaomba Bwana nikapate nyaraka za kibali kwa ajili ya ombi hili. Ni walinzi ambao ni nguvu za giza, wachawi, wanga, mapepo katika anga yasipate kibali ya kuzuia maombi yangu yasifike, maombi yangu yasipate majibu. Siku ya leo nipokee nyaraka, nipokee nyaraka za kibali kwa ajili ya mafanikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nami ninasimama mahali hapa kama mtumishi uliopitisha maombi haya mbele zangu Bwana, ninaomba Jehova Rebosika Rabasantoria kwa ajili ya watu wote wa huduma ya Kristo Riseta, Bwana Yesu, wakapate nyaraka, nyaraka za kibali, ili maombi yao yatakapokuwa yanapita, yatakapokuwa yanapasua anga, yakienda kufikia pale pa ufalme wa Mungu, yasizuiliwe kwa namna yoyote hapo katikati, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, asante Jehova, asante Mungu wa mbinguni, asante Jehova, asante kwa sababu unatusikia, asante kwa sababu unatujua kabla hata kuumbwa kwa misingi ya dunia ulitujua Bwana, hata sasa uliwajua watu wako, hata sasa ulitujua, hata sasa ulijua hii siku. Asante Mungu, asante Jehova. Tukae tuende tukasome kitabu cha Danieli 10 mstari wa 13. Anasema hivi: lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21, bali Huyu ni Daniel, alikuwa na maombi kwa ajili ya watu wake, lakini hapo katikati mkuu wa anga la pale mahali, mkuu wa anga la Uajemi alizuia. Unajua katika anga kuna eneo katika anga ambapo hapo wanakaa wakuu wa anga, yani mapepo ya mji, mapepo ya pale mahali, mapepo ya mahali. Kwa mfano kama hapa kwa Mrongo, kwenye hilo anga kuna anga ambalo ukifikia hilo anga ni eneo ambalo mapepo yanakaa mahali pale kabla ya kumfikia Mungu. Kwa maana hiyo yanaweza yakasimama yale mapepo ambayo huku wanasema ni mkuu wa anga, lakini ni pepo ambalo ndilo linalosimama kwa ajili ya anga la huo mji ama anga la hapo mahali. Kwa Danieli katika Uajemi, mkuu wa anga wa mahali pale alizuia maombi ya Danieli yasifike. Mungu alipomjibu Danieli kupitia yale maombi yake hayakuweza kumfikia Danieli, lakini Mungu alimtumia malaika Mikaeli ambaye alipambana na yule mkuu wa anga pale mahali ambapo alienda kuachilia na kuweza kufika. Karapasantoria riketepeshekete. Kwa maana hiyo basi, ninachotaka kusema, ninaomba utulivu tafadhali. Ninachotaka kusema ni kwamba tuende tukaombe kila mmoja mahali hapa. Mungu aende akakuteremshie malaika wako, malaika ambaye atapigana kwa ajili ya kupigana na yule mkuu wa anga ama yule pepo ambaye anazuia maombi yako kukufikia, majibu ya maombi yako kukufikia. Amina. Basi tusimame kila mmoja aende akaombe malaika, upate malaika wako wa kulinda maombi yako, wa kuzuia ibilisi asizuie mafanikio yako. Siku ya leo tumekuja kwenye haya maombi ambayo ni ya mlimani, tuhakikishe kwamba kila mmoja hatoki hapa bila kuwa na malaika wake, na amini kabisa unaenda kupokea malaika wa ulinzi ambaye utakapokuwa unaomba, huyo malaika atakuwa anakwenda na maombi yako na kurudi na maombi yako, majibu ya maombi yako pasipo kukosa. Na kuanzia siku ya leo kila utakachoenda kukiomba kitaenda kupata majibu, kwa sababu tayari utakuwa na malaika ambaye atakuwa anapigana kwa ajili ya kuzuia yule azuiaye asizuie maombi yako. Amina. Sema hivi, ninaomba malaika wa kufungua anga langu la mafanikio. Ninaomba malaika mkali wa vita, vita vyangu, atakayepigana na mapepo wachafu wanaozuia majibu ya maombi yangu. Ninaomba malaika asiyelala usiku na mchana, akilinda njia yangu, akilinda maombi yangu, akilinda majibu ya maombi yangu, asiwepo na wakuzuia katika anga majibu ya maombi yangu. Ombi langu nililokuja nalo siku ya leo, yule malaika akapate kwenda kulikamata na kwenda nalo mpaka pale penye kiti cha enzi na kupokea majibu yangu na kunirudishia majibu yangu pasipo na kizuizi. Haleluya! Jiombee sasa, jiombee. Karapasantoria riketepeshekete lozetepesiantarabasantoria ripatapashakata leprokoteposiantarabashakate risetepeshekete rozetepeshekete ripatapashakata risantorianderebo ripatapasaka lezetepeshekete. Katika jina la Yesu, Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninakuja mbele zako Jehova, ninaomba kupata malaika, malaika wa ulinzi wa maombi yangu, malaika wa ulinzi wa majibu yangu, malaika atakayenipa majibu ya maombi yangu. Hili ombi nililoliomba lisipotee, Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninaleta watu wote wa huduma ya Kristo Center ambao wamekuja mahali hapa na ombi lao, ambapo Mungu wewe mwenyewe uliagiza ya kwamba waje na haja ya moyo wao ili ukaweze kwenda kuwajibu. Nami ninakuja mbele zako nikiomba mfalme wa amani, usimpite hata mmoja. Nikikuomba Mungu wa mbinguni, kila mmoja mahali hapa kapokee malaika kwa jina la Yesu. Pokea malaika kwa jina la Yesu, malaika wako wa ulinzi. Amen. Tusome Isaya 45 mstari wa kwanza. Tukae. Tusome Isaya 45 mstari wa kwanza, anasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako, hata malango hayatafungwa. Hapa tunaenda kuomba sasa, tutaenda kuomba kwa kutiisha mataifa. Mataifa ni watu gani? Ni wale watu wasioamini. Mataifa ni watu gani? Ni wale wachawi. Mataifa ni wale watu ambao hawamwamini Mungu, hawako katika misingi ya Mungu. Hao tunawaita mataifa kwa sababu hawako katika reli ya Mungu. Amen. Lakini wafalme inawezekana ni viongozi ambao wapo wanaweza wakazuia mafanikio yako kwa namna moja au nyingine, pengine kwa kuweka sheria ngumu kwa jambo ambalo pengine unataka kulifanya kiasi kwamba unashindwa kufikia kulifanya. Hawa mataifa ni wale wachawi ambao na washirikina ambao wanazuiaga usiweze kufanikiwa kwa sababu wao hawamjui Mungu. Amina. Sasa tutaenda kuomba mkono wa Mungu wa kuume, maana amesema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa uchumi. Mungu akakushike mkono wako wa kuume. Kushikwa mkono wako wa kuume maana yake ni kwamba ni kutiwa nguvu katika uchumi wako, katika kipato chako. Hapa tutaenda kumwomba Mungu katika huu mwezi wa Nisan, Mungu akakushike na wa mataifa, yaani watu wasioamini, wa kuzuia uchumi wako au kuharibu uchumi wako. Pasiwepo na wafalme ambao wanaweza wakaweka sheria wewe usiweze kwenda kufanikiwa. Unajua hata katika nchi tu unaweza ukatokea labda kuna shughuli hapo unafanya, biashara hapo unafanya, ikatokea kuna sheria zinaweza zikawekwa zikazuia wewe kuweza kufanikiwa. Kumbe hata zisinge kuwepo bado tu kulikuwa hakuna uharibifu wa namna yote, lakini ibilisi shetani anaweza akasababisha wewe ukazuiliwa, ukashangaa hufanikiwe. Amen. Basi tutaenda kuomba Mungu atushike kwa mkono wake wa kuume, mkono wenye nguvu. Amen. Sema, Bwana Mungu, ninaomba unishike kwa mkono wako wa kuume, mkono wenye nguvu, mkono wa uchumi, ili niende nikafanikiwe, niende nikafanikiwe. Mataifa pasiwepo na wakuzuia mafanikio yangu. Wafalme pasiwepo na mfalme wa kuzuia kufanikiwa kwangu. Hata ombi langu ninalilete kwako, niende nikafanikiwe. Karabasantoria, jiombee sasa, omba, kemea wakuu, kemea wafalme, kemea yoyote anayeweza kuzuia uchumi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninakuja mbele zako Jehova rebosika rabasantorianda rabashakata. Ninajua ya kwamba kuna mataifa ambao wanaweza wakazuia uchumi wangu, wanaoweza kuzuia nisiende kufanikiwa, wanaoweza kwenda kuzuia ombi langu hili lisiende kufika. Siku ya leo ninakuja kinyume na mataifa wote. Siku ya leo ninakuja kinyume na Tuende tukasome tena Isaya 45 mstari wa pili. Isaya 45 mstari wa pili anasema hivi: nitakwenda mbele yako na kupasawazisha, sorry. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata. Bwana anasema nitakwenda mbele yako. Bwana akitembea mbele yako hakuna chochote ambacho kitakuzuia. Lakini zaidi sana anasema kwamba nitakwenda kupaparuza mahali ambapo panaparuza, mahali ambapo pana mlima. Kwa maana kwamba Mungu anaenda kuwa motagreda ya kusawazisha milima iliyo mbele yako kuwa tambarare, ili ukapate kwenda kupita bila kikwazo cha namna yoyote. Lakini ataenda kuvunjavunja milango ya shaba. Milango ya shaba ina maana kwamba ni milango ambayo Ibilisi amekuwekea ikafungwa ili usipenye kuweza kufikia mafanikio yako. Mungu anasema ya kwamba ataenda kuivunja, lakini pia ataenda kukatakata mapingo. Mapingo ni pingu, mipingo ambazo zimekufunga mikono, mikono iliyofungwa ili ushindwe kwenda kufikia mafanikio katika uchumi wako. Ibilisi yamkini kwa namna yoyote amekufunga. Pengine ndio maana tuko kama tulivyo, hatukutakiwa kuwa namna hii, tulitakiwa kuwa watu wengine kabisa. Hata wewe mwenyewe ukikaa ukijitathmini, wewe sio wa hivyo, wewe ni ambaye ungekuwa uko viwango vingine, lakini Ibilisi amekuwekea mlango wa chuma. Kwa maombi haya ya mlimani ambayo tumeanza, milango yote ya chuma, mapingu yote yataenda kukatika, milima ambayo iko mbele yako itaenda kuparazwa. Mungu ni Mungu anayesikia. Mungu ni Mungu ambaye sikio lake sio zito hata asikusikie, kama neno lake lilivyosema ya kwamba ataenda kusawazisha mahali ambapo pameparuza, yani mahali penye milima, mahali ambapo hapapo tambarare mbele yako, ataenda kupasawazisha. Leo aenda kusawazishe hata ombi ambalo ungekuwa nalo ndani ya moyo wako, haja yako ya moyo wako ambao umehitaji, uende ukawe namna hiyo. Ina maana kuna mahali pana mlima ambao ungeweza kuzuia, ungeshapata mafanikio ya hicho kitu ulichokiomba siku nyingi, lakini kuna mlima ambao umekaa mbele yako ambao unazuia. Huo mlima uende ukasawazishwe. Greda ya Bwana iende ikapite, iende ikasawazishe. Yamkini kuna pingu zilizokufunga ziende zikakatike. Mungu ni Mungu anayeweza, Mungu ni Mungu asiyeshindwa, na kwa sababu ni agizo lake ya kwamba siku ya leo tuje na hitaji, haja ya moyo wako ambapo ameiona akaagiza uje nayo, siku ya leo iende ikafunguliwe, siku ya leo uende ukaipokee. Amen. Basi utaenda kusema, Bwana,
Bwana.
Bwana Mungu, nishike kwa mkono wako, mkono wako wa kuume wa kuniinua kiuchumi. Bwana, pigana na wale ambao wameniwekea milima ili nisivuke. Bwana, pigana nao wale walionifunga kwa pingu ili nisiweze kufanikiwa, ili nisiweze kufanya mafanikio. Kapigane nao, hayo mapingu yakakatike, ukavunjike sasa. Mungu mwenye nguvu, Jehova Eligibo, wewe una nguvu, hiyo milango ikavunjike, hizo pingu za chuma zikakatike kwa jina la Yesu. Ingia kuomba sasa, uvunjevunje, ukatekate, ubomoe milango, milima ikaanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Jehova, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, Jehova Eligibo. Ile milima iliyo mbele yangu, ile milima ambayo imesababisha nisipige hatua, siku ya Ambapo Mungu ametuonyesha siri yake, pale ambapo Mungu ametuongoza na akajua ya kwamba sasa tumekwisha kumshinda, huwa anaingiaga katika hasira na kuweka kisasi, kuweka kisasi ili kukuletea hasara au uharibifu kwa namna nyingine. Kwa hiyo tunapomaliza kuomba maombi kama haya, tunatakiwa tukemee roho ya malipizi. Shetani asipate namna yoyote ya kuweza kulipiza kwa namna yoyote, kwa mahali popote. Asiweze kulipa kisasi kwa namna yoyote. Akija kulipa anakukuta wewe una moto. Akija kulipa anakuta familia yako ina moto. Akija kulipa anakuta mali zako zote zina moto. Ashindwe kupiga mahali popote. Akiingia anakuta anapigika yeye, anaugua. Basi twende tukakemee roho ya malipizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Ribosika Rabasantoria, ninakemea roho ya malipizi, roho za visasi, roho za hasira za yule ibilisi katika maisha yangu, katika familia yangu, katika kazi yangu, katika biashara, mahali popote, katika uchumi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe ibilisi, huna mamlaka, huna nafasi ya kulipiza kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita ule moto aliyesaidia ukapata kwenda kushuka juu yako pale unapopata wazo tu la kufanya malipizi, ukakutana na moto, moto utakaokuunguza kwa jina la Yesu, moto utakaokuunguza na kukupeperushia mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya! Asante Jehova, asante Mungu wa mbinguni, asante mfalme wa amani, asante Mungu ketie mahali pa juu, asante kwa ajili ya watu hawa ambao wamehudhuria mahali hapa, Mungu mfalme, wakiliitia jina lako Jehova, wakikuita wewe Mungu wangu, pia kwa ajili ya pia katika familia zao, walinde kila mahali, mfalme wa amani, wakaone nuru yako, wakaongozwe kwa nuru yako, wakapate kwenda kukuishilia wewe Mungu mfalme wa amani. Asante Mungu wa rehema kwa ajili hata ya ule muda waliopoteza, isiwe kwamba umepoteza Mungu mfalme wa amani. Huo muda ni sadaka kwako Mungu, ni sadaka kwako Mungu mfalme wa amani, ukapate kwenda kukumbuka sadaka ya muda ambayo wameachilia kwa ajili ya kuja kwako Mungu, hata lile ambalo lilikuwa wapokee kwa huu muda ambao wameacha kufanya shughuli zao wakaja kwako Baba, ukawalipe mara saba, wakapokee mara saba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, haleluya, amen. Basi tukakae, tukae. Basi tumefikia kwa siku ya leo mwisho wa maombi yetu haya.